Naitwa Juma Hassan Namkoveka, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa CCM mkoa wa Mtwara. Napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa kamili ya waliotiania kugombea nafasi ya ubunge katika majimbo 10 tulionayo katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Jumla ya waliochukua fomu jumla ni watu 98, kati yao wanaume ni 74 na wanawake ni 24. Nao wapo katika mchanganuo ufuatao. Jimbo la Mtwara mjini waliochukua fomu na kurejesha ni watu 12, wanaume ni 9 na wanawake ni 3. Mtwara vijijini waliochukua fomu na kurejesha ni watu 8, kati yao wanaume ni 5 na wanawake ni 3. Jimbo la Nanyamba waliochukua fomu ni 5, kati yao wanaume ni 4 na mwanamke ni 1. Tandahimba waliochukua fomu na kurejesha ni watu 16, kati yao wanaume ni 14 na wanawake ni 2. Jimbo la Newala mjini ni 7, kati yao wanaume 4 na wanawake ni 3. Jimbo la Newala vijijini waliochukua fomu ni 10, kati yao wanaume ni 8 na wanawake ni 2. Jimbo la Nanyumbu waliochukua fomu ni watu 9, kati yao wanaume wako 7 na wanawake wako 2. Jimbo la Lulindi waliochukua fomu na kurejesha ni watu 12, kati yao 9 ni wanaume na wanawake ni 3. Jimbo la Masasi mji waliochukua fomu na kurejesha ni jumla watu 8, kati yao wanaume ni 5 na wanawake ni 3. Jimbo la Ndanda waliochukua fomu na kurejesha ni 11, kati yao wanaume ni 9 na wanawake ni 2. Jimbo ambalo limeongozwa mpaka sasa hivi ni jimbo la Tandahimba ambalo wagombea wake ni 16, ambapo wanaume wako 14 na wanawake ni 2. Wabunge viti maalum kupitia jumuiya ya vijana ni 2 peke yao. Wagombea watiania viti maalum toka zoezi hili limeanza tarehe 28 ya mwezi wa 6 mpaka leo hii tarehe 2 mwezi wa 7 ni watu 18. Hakuna dosari yoyote iliyojitokeza katika kipindi chote cha uchukuaji wa fomu. Tunachosubiri sasa hivi ni vikao ambavyo vinatakiwa viketi kwa ajili ya kutoa mapendekezo na kuteua kwa mujibu wa kanuni yetu za uchaguzi ndani ya chama. Baadaye ndio tunawapeleka kwenye kura za maoni, ambapo kwa nafasi ya ujumbe, kwa nafasi ya ubunge tunategemea watatoka watu watatu watatu, na kamati kuu ndio itafanya uteuzi.